Mwenyekiti wa kamati ya maridhiano ya Wazanzibari, nadhani sikosei kwa niaba yenu nikimshukuru kwa dhati kwa kutumia vizuri nusu saa yake kutupa mwangaza tulikotoka, tulipo na tunakoelekea. Mambo mawili tu kabla sijamwita mheshimiwa msemaji wa pili. Moja, mnawezekana hasa vijana kidogo mkatatizika mkimsikia mzee mmoja kila wakati anazungumza Unguja Unguja, isikushughulisheni sana. Hii zamani wajajua kina Sheikh Ibrahim Hussein hapa na kina Profesa, zamani ilikuwa hii ukizungumza Unguja unaizungumza Zanzibar kwa maana ya nchi, na ndio maana hata mkisikiliza radio zamani kuitwa sauti ya Unguja na mambo mengi. Kwa hivyo mkashughulika sana, lakini baada ya mambo kuendelea imekuja kutafsirika kwamba sasa Zanzibar ndio maana ya Unguja na Pemba. Kwa hivyo nisikushughulisheni sana, ni lugha za asili. Lakini la pili, katika yote nasema, nataka nimhakikishie mwenyekiti wetu, na naamini katika hili la kusema na nyinyi vile vile, kwamba kila mbinu atakazozifanya hawawezi kututoa katika mstari wa tunacho. Lakini vile vile nimhakikishie, kwa sababu sisi ndio wasaidizi wake na tunaamini nawasemea nyinyi, kwamba hatutakubali kurejeshwa tulikotoka. Sasa baada ya maelezo hayo, leo tuna heshima kubwa sana kwamba tunaye vile vile makamu mwenyekiti wa kamati. Lakini kabla sitamwita, najua hali ya hewa kidogo ndani ya ukumbi imekuwa nzito kwa sababu tuko wengi na nafikiri maisi yamezidiwa. Ningewaomba wale waliokuwa katika sehemu za nyuma kule kwenye milango wajitahidi kuifungua, labda kidogo hewa iingie ili tumalize shughuli yetu vizuri kabisa. Sasa baada ya hayo, naomba kwa heshima zote nimwite makamu mwenyekiti wa kamati ya maridhiano ya Wazanzibari ambaye yuko hapa leo kama yeye binafsi, Mheshimiwa Abubakar Khamis Bakari azungumze na Wazanzibari. Karibu mheshimiwa. Na kwa sababu ya hali yako wewe miguu ina
Assalamu alaikum. Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Nashukuru Wazanzibari. Kwanza napenda nimshukuru sana mzee wetu Mheshimiwa Moyo. Nafikiri amezungumza na kile ambacho kamati ndicho inachokiamini amekieleza. Alizungumzia sana suala la fitna na akaliwacha hapo, lakini madhumuni yake, lengo lake, ninafikiri ni kuzungumzia uzalendo. Yote hayo ambayo amezungumza ana maana ya kusema kwamba sisi Wazanzibari lazima tuwe wazalendo, na tukiwa wazalendo maana yake tusiwe wanachama wa chama chochote, lakini tuwe Wazanzibari kwa kutetea nchi yetu. Hilo ndio kubwa. Tukianza kusema mimi CUF, mimi CCM, mimi Chadema, mimi UDP, mimi ADC na nani, hatutofika. Na wenzetu huko watatumia udhaifu huo ili watugawe. Tusikubali kugawika. Lengo ni kuitetea Zanzibar yetu kwa maslahi yetu na kwa maslahi ya vizazi vyetu. Hilo ndio lengo letu. Na zaidi, ukiacha lengo hilo, ni kuifanya Zanzibar iwe na amani, iwe na utulivu na tuweze kuishi kwa salama na amani. Sasa baada ya kusema hayo, napenda mimi nizungumzie kidogo kuhusu rasimu ya katiba. Kwanza lazima tujue Ni nini rasimu? Kitu gani na nini tunatakiwa tukitizame katika rasimu? Rasimu ni maandiko yaliyoletwa na chombo fulani au tume fulani ambayo imeteuliwa kufanya shughuli ile, na hayo ni maoni ya kile chombo baada ya kuchukua mawazo kwa vyombo vinavyohusika. Sasa wanapoleta wao na ikawa ni rasimu, wale ambao wanahusika ndio wanatakiwa waseme kwamba kweli rasimu ile inachukua yale mambo ambayo wao wenyewe wanayataka au wao wenyewe wamewatuma wafanye hivyo. Kwa hivyo ni sawa sana kusema kwamba je, hii rasimu yetu ya katiba inachukua yale mambo ambayo sisi Wazanzibari tunayataka au sisi Wazanzibari tumewatuma? Kwa hivyo lengo kubwa hapa ni kujaribu kuipitia rasimu ilivyoletwa na kutoa maoni yetu kwa mujibu wa rasimu ile, whether rasimu ile ni sawasawa au si sawasawa. Kwa hivyo hilo ndio lengo letu kubwa na ndio wajibu wetu. Sasa ile rasimu ni kubwa, lakini mimi nitaigawa haraka haraka katika sehemu tatu, kwa sababu katiba siku zote ni maandiko ambayo yanaongoza nchi. Lakini tutizame, wataalamu wanasema kwamba katiba ni alama muhimu, ni alama muhimu ambayo ndani yake mna tamaa fulani, tamaa ya kwamba nchi yenu itakuwa nzuri, nchi yenu itakuwa na utaratibu huu na huu, nchi yenu itakuwa na manufaa kwa vizazi na kwa wananchi waliomo katika nchi ile. Na katika rasimu, katika katiba inaonyesha wazi malengo ambayo yanatakiwa katika utaratibu ambao umewekwa. Sasa je, tutizame katika rasimu ile ambayo ipo, kweli ina lengo, ina tamaa nzuri kwa Wazanzibari, ina malengo ambayo inaonyesha haki ambazo zipo au zitakuwepo kwa Wazanzibari. Hayo ndio mambo muhimu ya kutazama. Tukisha kutizama hayo na tukaona kasoro zake, dosari zake, sasa ni wajibu wetu sisi kusema kwamba kwa mujibu wa rasimu hii, hichi hakina maslahi na Zanzibar. Sio kuwa hakina maslahi na chama, hatutokwenda. Hakina maslahi na Zanzibar, hakina maslahi na Wazanzibari. Hilo ndio lengo letu kubwa la kufanya. Kwa hivyo, kwa maana hiyo basi, itabidi tutizame mwanzo historia ndogo ambayo sote tunaijua kwamba historia ya muungano huu ni muungano wa nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar. Nchi mbili hizi ndizo zilizoungana zikafanya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa lazima tujue kwamba katika nchi mbili hizi hakuna nchi iliyoungana na Zanzibar inayoitwa Tanzania Bara, hakuna. Mimi kufahamu kwangu najua kwamba ni Tanganyika iliyoungana na Tanzania Bara, iliyoungana na Zanzibar. Sio Tanzania Bara kwamba imeungana na Zanzibar ikawa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na anayesema hivyo itabidi apelekwe mental kabisa kabisa.
Manake ni kitu cha wazi kinachoonyesha kwamba nchi mbili ndizo zilizofanya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa wewe leo unatuambia kwamba Tanzania bara ndio iliungana na Zanzibar. Ulipata wapi habari hiyo? Je, si bora tukupeleka Mirembe kwa bara na huko nani kidogo chekundu? Ndio maana yake. Kwa hivyo tujue kwamba ni nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar, ndizo zilizoungana. Lakini Mzee Moyo alisema pale kwamba katika mkataba wa muungano na hata katika katiba hii ya Jamhuri ya Muungano ibara ya 4, 1, 2 na 3 inasema mambo haya, na naomba muyasikilize vizuri. Inasema kwamba katika hii Jamhuri ya Muungano kutakuwa na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia kutakuwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano ambayo itakuwa na mambo na mamlaka mawili. Mamlaka ya kwanza inashughulikia mambo yote yanayohusiana na muungano. Mamlaka ya pili inashughulika na mambo yote yanayohusu Tanganyika. Sasa kwa utaratibu au kwa kutoa mfano mzuri wa urahisi, ni kwamba wewe umekwenda sokoni, umenunua machungwa matatu umenunua, lakini moja ukatia katika mkoba mmoja na mawili ukayatia katika mkoba wa pili. Sasa nikuulize, utakuwa na machungwa mangapi? Machungwa mangapi? Matatu, si mawili. Sasa leo kinaambia una machungwa mawili kwa sababu tu umetia katika mikoba miwili, tukufikirieje? Ni kitu cha urahisi. Wewe una machungwa matatu, mikoba ni miwili, sawa, lakini tunachozungumzia ni machungwa. Una machungwa matatu, na ndio maana tukawa na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, serikali ya Tanganyika ambayo imo katika serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hivyo ni serikali tatu kutoka huko mwanzo. Sasa ukiniambia unataka serikali mbili na kuacha wewe mwenyewe, lakini hata hiyo katiba inasema hivyo ukitafsiri. Kwa hivyo hiyo ndio mantiki. Na tutizame katika serikali. Katika serikali kuna mambo gani muhimu? Sote tunajua kwamba kuna kitu kinachoitwa executive, utawala, kuna kitu kinachoitwa legislature, bunge, na kuna kitu kinachoitwa judiciary, yani mahakama. Hii ndio mihimili mitatu inayofanya serikali. Sasa wajibu wetu sisi ni kutizama katika rasimu hiyo. Hii executive, utawala, na legislature, bunge, na judiciary, mahakama, hizi kwa mujibu wa rasimu tulionayo sisi Wazanzibari zinatunufaisha? Kama zinatunufaisha hakuna matatizo. Kama zina matatizo, ni wajibu wetu sasa kusema kwamba kuna matatizo haya haya haya, na lazima tuyarekebishe kwa faida ya Zanzibar yetu. Hilo ndio muhimu. Ukitizama kwa mfano bunge katika rasimu imesema kwamba kutakuwa na wabunge kwa hivi sasa, ukifanya hesabu yao kutakuwa na wabunge 50 kutoka Tanganyika na wabunge 20 kutoka Zanzibar. Hiyo ndio rasimu inavyosema.
Sasa sisi ni kujiuliza, je, rasimu hii ina maslahi na sisi? Tukitilia maanani kwamba Zanzibar ni nchi iliyo huru au iliyokuwa huru wakati huo ikaungana na Tanganyika iliyokuwa ni huru. Kwa hivyo lazima, kwa sababu ni nchi mbili hizi, lazima kuwe na maslahi sawa sawa. Kama kuna bunge la muungano, kwa bunge lile composition yake itokane na nchi mbili zilizoungana sawa sawa. Haina maana wala hatutokubali kusema kwamba Zanzibar ina watu milioni 1 kwa mfano au milioni 2, wakati Tanganyika ina milioni 35, 37, kwa hivyo kule watu wa bunge wengi. Sivyo ilivyo kiulimwengu. Tuchukue mifano miwili mitatu nitawapeni. Mfano wa kwanza, bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Tanzania, kuna Rwanda, kuna Burundi. Hizi zote zimeungana kwa misingi hiyo, lakini wabunge wake wanatoka katika kila nchi sawa sawa. Haisemi kwamba Tanganyika au Tanzania ina watu wengi zaidi, kwa hivyo wabunge wawe wengi, lakini kila pahala wabunge 9, kwa sababu inaheshimu ule usawa wa nchi. Sasa na Seychelles kwa mfano, Barbados, Trinidad and Tobago, ukitazama ina watu wasiozidi 50,000. Seychelles nafikiri siku hizi 100,000. Lakini China ina watu bilioni na Umoja wa Mataifa kila mtu ana kiti kimoja, wale 50,000 na bilioni 1 na kiti kimoja tu, kwa sababu tunaheshimu ule usawa wa nchi. Lakini mfano mwingine, Marekani kwa mfano, katiba ya Marekani inasema, kwa sababu zile ni United States of America, kwa hivyo kila state inatoa seneta wawili katika ile bunge lao la senate lile, kila state inatoa senators wawili. Chukua state kama California ina watu mamilioni. Chukua state kama New Jersey ina watu pengine milioni 2 au 3, lakini wote wawili wawili. Kule kuna mamilioni, inaweza ikafika milioni 100 California, wanatoa wabunge wawili, na New Jersey ina watu milioni 20 kwa mfano au 10, sina uhakika ile population, lakini ndogo, na wao wanatoa wabunge wawili. Hii ni kuonesha kwamba zile states zile zina equal representation. Mfano mwingine wa mwisho na ni Urusi ilipokuwa wameungana pale USSR, kila state ilikuwa inatoa representative mmoja, wawili nafikiri, kuunga katika bunge lao. Kwa hivyo mifano hiyo ipo. Sasa unapoandika rasimu ya katiba ukasema kwamba Zanzibar kwa sababu ni ndogo itoe watu 20 na ile 50 ikitegemea kwa mujibu wa nani waliofanya, hiyo haikubaliki. Hatukubali. Ni lazima kuwe na usawa baina ya Zanzibar na Tanganyika. Sasa hayo ndio ya kuyatizama na kuyaelezea na kuambia kwamba sisi kwa sababu ni nchi na Tanganyika ni nchi, lazima wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano liwe ni sawa. Tuje katika executive. Executive imesema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano atateuliwa na Watanzania kwa kura Zinazozidi 51%, 50% zinazozidi 50%. Tutizameni, ikiwa ni hivyo tutaiwacha hivyo rasimu, na wahakikisheni maisha Wazanzibari hamtopata urais wa Jamhuri ya Muungano maisha, kwa sababu 50% sisi tunafanya milioni 200 na watoto wetu, wajukuu zetu, vitoto vilivyozaliwa jana, vyote viandikishwa kupiga kura. Lakini kule wenzetu wana karibu 35 milioni. Sasa milioni 2 ukisema ndio, wale wakikataa hupati, na wale wakikubali hata ukasema vipi, sisi tutakuwa hatupati. Kwa hivyo ina maana kwamba rasimu hii inasema, tafsiri yake inasema kwamba Mzanzibari maisha asiwe rais wa Jamhuri ya Muungano, ndivyo mnavyotaka. Sasa kama hamtaki hivyo, tuseme. Na kusema kwetu ni nini? Kusema kwetu ni kusema kwamba executive lazima iwekwe katika katiba, ielezee kwa kipindi hichi cha miaka 5, 10, inategemea, rais lazima awe ni Mzanzibari, na kipindi chengine cha miaka mingine 10 rais awe ni Mtanganyika. Basi sisi tutatafuta Mzanzibari wetu anayetufaa, tutampigia kura, na kupiga kura kule tutasema utaratibu wa kupiga kura ili tuhakikishe kwamba kwa kipindi hichi Mzanzibari atakuwa rais wa Tanzania, na kipindi kinachofuata Mtanganyika atakuwa rais wa Tanzania. Lakini hapa sasa ukitizama kwa mfano Articles of Union zile zilisema kwamba rais wa Zanzibar atakuwa ni makamo wa rais, na kulikuwa kuna mantiki. Mantiki yake ni kwamba kwa sababu huyu ni rais wa Zanzibar, awemo katika ile cabinet ya muungano, ili yale mambo ya Zanzibar yote aweze kuyaelezea, aweze kuyasikia, na yeye ndio mtetezi wetu. Sasa tukifanya hivi, lazima tuweke utaratibu kwamba kwa sababu tumemchagua Mzanzibari kwa mfano kwa ndio rais wa Tanzania kwa kipindi hichi, kuna rais wa Tanganyika na rais wa Zanzibar, hawa wawe ni makamo wa rais. Ikiwa rais anatoka Zanzibar kwa mfano, kwa hivyo makamu wa kwanza atatoka Tanganyika, yule rais wa Tanganyika ndio atakuwa makamu wa kwanza wa rais. Pale ambapo rais anatoka Tanganyika, basi makamu wa kwanza atatoka Zanzibar. Kwa hivyo wote hawa watashiriki katika serikali ya Jamhuri ya Muungano. Lakini pia tutizame, kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano sio kubwa, mamlaka yote tumeshapeleka huku kwa serikali ya Tanganyika na kwa serikali ya Zanzibar, basi na zile nafasi zake au zile mambo ya muungano ni kidogo. Tuseme mawaziri wa muungano wawe ni wangapi? Tusiwache tu hivi kiholela. Tukisema wawe wangapi, kwa hivyo tutajua. Na wale wanaosema kwamba sijui kutakuwa na gharama na nini, kutakuwa hakuna gharama, kwa sababu kila nchi inagharimikia serikali yake na kutakuwa na mchango maalum. Sasa na community ya East Africa, kila nchi inagharimikia serikali yake na kuna mchango wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo lazima tuyatizame. Kwa hivyo katika mnasaba huo sisi tunasema kwamba swala hili ni swala ambalo bado rasimu ina matatizo makubwa, haitetei maslahi ya Zanzibar na maslahi ya Wazanzibari, na kwa maana hiyo sisi hatuitaki kabisa.
Sisi Wazanzibari haitutetei, haina maslahi na sisi, ni sisi kusema hivyo. Wala hapa hakuna vyama, hakuna vyama. Tukianza kutia vyama tutajiharibia, na wao wenzetu watachukua advantage hiyo ya kuona sasa tumeshaanza sisi wenyewe kujigawa, na wao watazidi kutugawa. Hapa pana Uzanzibari, basi pana uzalendo, na uzalendo huo ndio utaotuvusha hapa. Swala jingine la mwisho ambalo nilipenda niseme ni swala la mahakama. Hata ukitizama katika rasimu hii, mahakama wamesema kwamba kutakuwa na mahakama za Jamhuri ya Muungano, lakini hakuna pahala ambapo wamesema composition au composition kitu gani, uwepo wa mahakama zile, majaji wake watateuliwa namna gani? Hakuna. Kwa hivyo ile representation, uwakilishi wa Zanzibar utasuasua, kwa sababu mwenyekiti atakayekuwepo pale au president anavyoita anaweza akateua majaji wote kutoka Tanganyika. Haijasema kwamba na majaji wa Zanzibar wateuliwe. Kwa hiyo nayo mahakama nayo ina matatizo kama hayo, kwa sababu ule usawa wa nchi mbili haupo. Kwa hivyo hilo ni jingine ambalo tulihisi kwamba tuliseme, lakini kwa ujumla katika rasimu hii imezungumzia sana suala la kuweka mambo ya muungano ambayo yametajwa kule katika nyongeza, na sisi tuitizame ile nyongeza ina maslahi kwa Wazanzibari au haina. Sote tunajua kwa sababu Zanzibar ni nchi, ili iwe nchi kamili kuna mambo ambayo lazima yapatikane. Ili nchi iwe ni nchi kamili kuna mambo lazima yapatikane. Kwanza, iwe na mipaka yake. Zanzibar tunayo mipaka. Iwe na watu, Zanzibar tunao. Iwe na serikali yake, Zanzibar tunayo. Lakini la mwisho, jambo la nne muhimu ni kwamba iwe inaweza kuingia katika mikataba na nchi za nje. Hilo lina matatizo. Hilo lina matatizo. Na sisi tunachotaka ni kwamba hili lazima tulipate. Lazima tulipate. Ikiwa hatukulipata hili, itakuwa Zanzibar bado tuko kule kule. Na leo mtaona kukosekana kwa swala hili, Zanzibar imerudi nyuma. Imerudi nyuma. Na hawa wenzetu wanafanya maksudi. Nitawapa mifano miwili ya kuonyesha kwamba wenzetu hawa wanafanya maksudi. Juzi juzi kiasi mwezi mmoja nyuma au miezi miwili miezi miwili nyuma, mtakumbuka kwamba walikuja au ulikuja ujumbe kutoka Maskati. Wakaja wakasema kwamba wanataka kuzungumza na Tanzania na sisi. Na unajua ujumbe kama huu ukija unasema tunataka tuzungumze mambo kadhaa, hili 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 na hili. Sasa katika yale mambo ambayo walisema, moja lilikuwa ni kuzungumzia mambo ya wakfu.
Nataka kuleta msaada na tuzungumze na nini. Sasa walipopata kule wenzetu wakaona kwa mambo ya wakfu Zanzibar ndio wenyewe, wakatuletea ujumbe sisi kwamba mimi nimteue mtu ambaye atazungumza na wenzetu wale kuhusu swala la wakfu. Mimi nikamteua Sheikh Abdallah Talib, namjua Sheikh mzuri, mwelewa masuala hayo. Nikamwambia nenda. Akaenda Dar es Salaam, wakazungumza yote, nini wakfu tunataka, mambo gani ya msaada na nini, ikawekwa katika memorandum yale makubaliano ya awali, ili siku ya pili asubuhi wakubwa wasaini. Lakini kiutaratibu, kabla hujasaini unampa waziri husika. Sisi akapewa waziri anayeitwa Membe wa mambo ya nchi za nje, akapitia. Sheikh Abdallah yuko kule, asubuhi ndio anakwenda kwenye deski la kusaini, anaambiwa suala la wakfu lote litoke, limetoka, limefutwa. Kalifuta, alifuta tu yeye mwenyewe, wala hajamshauri mtu yote. Sijui niseme nini, kwa sababu Zanzibar haipendi, kwa sababu hataki nini. Na huyu nasikia ndiye anayetaka kugombea urais ati. Ndio nilivyosikia anataka kugombea urais hadi 2015. Agombea urais wakati Zanzibar anaikandamiza kama hivyo. Akaitoa moja kwa moja na kwa memorandum kule ikawa sign bila ya zile provisions zinazohusiana na wakfu. Hawa ndio ndugu zetu walipotufikisha hapa. Sasa kama sisi hatujakaa tukayaona haya, tukasimama kidete, tukaacha uvyama, tukakaa katika Uzanzibari wetu, haya yatatufika kila siku. Wazanzibari tuamkeni. Baada ya kupata haya, mimi nikaletewa, nikaambiwa imetolewa ile, basi alhamdulillah, na sisi tunajua kidogo kidogo, tukapita kwa mlango huu, tukazungumza nao wale wenzetu, alhamdulillah, naona tumepata zaidi. Tumepata zaidi. Tumepata zaidi. Lakini hawa ndio wenzetu. Nenda safiri katika nchi za nje. Mabalozi tulionao wanafika 30 na wahesabu wa Zanzibari hawafiki hata watano, na ni nchi mbili zilizoungana sawa sawa, nchi mbili zilizoungana sawa sawa. Alikuweko Cairo, alikuweko Sweden, wapi Uchina ameondolewa Mapuri, Marekani kule United Nations kuna watu wanafika 30 kwa kuhesabu mimi mwenyewe, huyu desk officer hapa, huyu desk officer hapa, huyu desk officer pale, hakuna hata Mzanzibari mmoja. Basi nyote jamani, pamoja na mimi hatufai kukaa angalau kwenye deski pale tukaandika andika. It's not fair. It's not fair. Baada ya kupiga kelele ndio juzi akapelekwa mmoja yule anaitwa Mwomba, katika watu 27 au 30 wote. Basi hata jamaa watu wawili watatu hawapelekwi, hawana elimu hizo. Ujerumani tumekwenda kule, wote ni Watanganyika wote. Sisi tunawauliza, wallahi hajui hata mwafaka ni nini, hata serikali ya maridhiano ni nini, hajui. Na suppose yeye atangaze utalii wa Zanzibar na nini. Ukenda katika Ofisi yao hakuna hata pamphlet moja inayoonyesha nani za Zanzibar, hakuna. Lengo ni kuididimisha chini, kuileta chini, kuileta chini.